Katika kaunti ya Kilifi wakijumuisha Benki ya Equity na Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF wameungana kwa ajili ya upanzi wa mikoko kwenye kaunti hiyo. Zaidi ya mikoko 100,000 kufikia sasa imepandwa, lengo likiwa ni kutimu mikoko milioni 30 kwenye mito ya Dabaso, Mida na Uyombo. Jenerali Nakif Abdalla amesifia zoezi hilo akisema misitu ya mikoko huvutia watalii na huleta manufaa ya kiuchumi kwa jamii.
Today we are privileged to accompany the locals here at SITA, together with the Equity Bank and other stakeholders for this restoration, a very noble exercise. And under our program, Environmental Soldier Program, we are very much privileged to be here today. And we are planning to at least 100,000, to do 100,000 trees today.
Today, we are able to plant 100,000 trees. That is only for today. So in coordination with the KFS, also the KDF, who are also here. In 2024, we are committed to plant, that is 30 million trees, that is in 2024. And this is in support with the government initiative that the government of Kenya would want to increase the forest cover by 30%. That is an increment of 30% by the year 2027. So in coordination with the Kenya Forest, we are able to identify areas that need urgent forest cover, and the Kenya Forest staff are also in partnership with us in enabling us to identify the species that the correct species that are to be planted in specific areas.
Tumeshirikiana na ndugu zangu mama na dada zetu kwa kupanda hii mikoko, kwa sababu hii mikoko ni faida kwetu. Kitambo tulikuwa tunapata samaki wengi, saa hii samaki wamekuwa ni kidogo, samaki wamepungua kwa sababu ya kuwa watu wanaharibu mikoko, wanaikata na kutengeza mambo yao mengine. Kwa leo tumeamua tushikane mabega kwa mabega